Vuka barabara, unapata pikipiki imekuja na hatuna bumps kwa barabara.
Na mtazamaji, mkuu wa mkoa wa Magharibi Samson Irungu amewaonya machifu na manaibu wao dhidi ya kusuluhisha kinyumbani visa vya kubakwa kwa watoto. Akizungumza kwenye hafla ya ufunguzi wa kituo cha polisi cha Gambogi, kaunti ya Vihiga, Irungu alisema watakaohusika na hatua kama hizo watachukuliwa hatua kali. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wakitaka swala la usalama kuangaziwa zaidi katika eneo hilo. Ujenzi wa kituo hicho cha polisi uliogharimu shilingi milioni 22 umefadhiliwa na afisi ya mbunge wa Hamisi Charles Gimose.
Wale watu wanaharibu watoto wetu, wale wazazi ambao wanageukia watoto wao, wale wamama wanaharibu watoto wetu wa kiume, wale wa kike, hivyo tafadhali wacha tulinde, hao ndio kesho yetu. Wacha tuhakikishe kwamba yule mhalifu amefikishwa pahali yake. Tumejenga police station hapa, lakini najua pia jela iko. Wacha hao watu tupeleke pande ile nyingine.
Na mimi nawasihi tuendelee namna hiyo, wacha tuachane na hii pombe because pombe wale watu wanatumia zaidi ni vijana yetu, wale wako na nguvu ya kufanya kazi. Nchi yetu ndio economy yetu iweze kuendelea mbele, inahitaji hawa vijana wako na nguvu ndio tuendelee kufanya kazi zetu zote, si kweli?
Kuna wakati wale walinzi wa shule wamevamiwa, ikaonekana ya kwamba wameweza kutolewa uhai, lakini kwa sababu hii police station imeweza kujengwa maeneo haya, naamini visa kama hivyo vya ujambazi vitakoma.
Na katika juhudi za kuwawezesha kina mama kupata ajira nchini, wawekezaji katika kaunti ya Kilifi